Nafikiria mimi kama mtabibu, nafikiria itakuwa ni jambo la busara ikiwa Waislamu individuals, kila mmoja wetu ajichukulie ni jukumu lake. Kama sisi hatujisikii vizuri, itakuwa ni kitu kizuri tusije msikitini kwa ule muda ambao hatujisikii vizuri. Kama tunasikia kidogo tuna mwili inakuwa moto, mwili unavunjika vunjika, tuna body aches. Hata kama mwishowe inatokea si ugonjwa wa mpox, inatokea ni mafua tu ya kawaida, hatujapoteza lolote, kwa sababu mafua ya kawaida pia inaweza kuenea vibaya sana. Influenza pia inaweza kuenea vibaya sana. Na wale wenzetu ambao hali yao ya afya si nzuri, wanao weakened immune systems, yani system yao ya kinga ni dhaifu, wale basi ndio watasuffer zaidi kuliko wengine. Basi ikiwa sisi tujichukulie jukumu, kama hatujisikii vizuri, tusije kwa hafla za social gatherings, itakuwa ni jambo nzuri. Na kama ni lazima, basi tuvae mask na tujaribu tusikuje na hiyo skin to skin contact. Hiyo skin to skin contact ni njia mojawapo ya watu kueneza hiyo ugonjwa. Alafu mtu kama tuseme ugonjwa ni mpox, ule phase, ule wakati wa mafua imepita, lakini sasa tunaanza kuona skin lesions zinaanza kutokea. Hiyo ndio pia ni contagious phase pia. Hiyo ni muda ambao unaweza kusambaza huu ugonjwa, na itakuwa ni jambo la busara. Na hawa wagonjwa tutakuwa tunawaona kwa macho yetu kwamba wana shida ya ngozi. Hiyo basi, hiyo ni muhimu sana tusipate skin to skin contact. Kama ni lazima, lazima ivaliwe gloves na mpaka zile lesions, zile vidonda vikauke. Vitakauka kwa wagonjwa wengi kabisa, vitakauka baada ya tuseme wiki moja, siku 10 hivi, vile vidonda vitakauka.